Living with Cancer. Na hicho kitabu ameandika kwa mfumo wa diary, kwamba anaenda hatua kwa hatua alivyoona ana changamoto. Tena ilianza matatizo ya mgongo, mgongo huu, uti wa mgongo huu, yaani huwezi kuhusisha na saratani, lakini ndivyo. Akapelekwa sehemu, kafanya vipimo huku, moja kwa moja kaenda India, akasema mbona kuna kama kipengele fulani vile kile nini tu nini ya mgongo kinini kipingili hakipo, kama kimeisha vile. Kwa hiyo shida ni mgongo. Kwanza tuhangaike na hii hapa. Baadaye saratani ya damu. Sasa amezindua kitabu ambapo ameenda hatua kwa hatua vile alivyopitia maumivu, changamoto, matibabu, waliomtembelea, ha? Tumaini na kukosa tumaini wakati mwingine. Lakini unapokuwa na mtu amekuzunguka, watu wamekuzunguka na kupenda, yani unaweza kuona kesho kuna tumaini ya kuishi. Kwa hiyo amezindua kitabu hicho. Kwa nini naongelea? Kwa sababu anasema bwana, mimi nilikuwa na suti kadhaa za kimataifa kabisa zenye gharama za hadhi. Nilikuwa na viatu very nice, classic, leather, Italian na wapi. Zote ghafla zilikuwa hazina maana, nikaamua kuzigawa. Yaani vya muhimu kumbe wala sio hivyo. Ni watu wale kuzunguka wanaokupenda, ni vitu vidogo vidogo. Lakini sisi tunajilimbikizia mali, hey, ndio kuna gari hii hapa, sijui. Wengine mpaka wanazikwa na mali zao. Alafu kesho wanafukuliwa, wanaibiwa. Akasema bwana, angalia vitu ambavyo ni muhimu kwako. Hii tamaa hii ni tamaa ya muda, kumringishie mwenzako. Lakini unashangaa kama huna rafiki wa kushare nayo taarifa, hamna lolote. Hakuna lolote. 072 11.